Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kutupatia nafasi mara nyingine. Tumekusanyika hapa tujifundishe neno lako. Na leo tunaenda kujifundisha kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kuyashinda majaribu. Tupatie ufahamu ulio sawa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili tubaki tukiwa washindi daima hadi utakaporudi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Hallelujah. Si lazima tutashinda majaribu hadi Yesu arudi. Lazima tupigane hiyo vita hadi Yesu arudi. Tumekuwa tukiendelea na Foundational Teachings for the Believer, na tulianza na kujua wokovu ni nini, salvation, kisha tukafuatilia repentance. Sasa tunajifundisha mambo ya temptations. Tulijifunza sehemu ya kwanza last Tuesday, na leo tunajifundisha sehemu ya pili. Ile ya kwanza ilikuwa nauliza majaribu ni nini, na tukaweza kufahamu majaribu ni nini na yanatoka wapi, na tukaona the four sources of temptations. Tukapata ni internal, external, na actually there were three. I think there were three, yeah. Internal, external na pia ya Mungu. Na tukasema ya Mungu it is not meant for evil. Okay? Ya Mungu ndio it is a testing. Yeah, testing of our faith and also forming certain characters in us. Akitaka kutengeneza character fulani ndani yetu. Na tukaona ya kwamba neno la Mungu mara nyingine unapata ya kwamba unaweza ukachanganyikiwa why ama ni kwa nini inasema ya kwamba Mungu anajaribu, kama ile hali ya kujaribu Ibrahimu aende akamtoe mwanae Isaka. Sababu ikiwa ni kwamba temptations na trials, lugha ya Kihibrania ama Kiyunani na pia Kiyunani wanatumia jina moja, lakini sasa ukiangalia, you just study the context, ndio unajua hii ni kujaribiwa kwa aina ya uovu na hii ni kujaribiwa kwa aina ya mazuri. Ya Mungu ni ya mazuri, maana ni ya kutupeleka katika viwango tofauti, kutuinua ama kuform a character in us. Kwa mfano kama sasa akitaka character ya patience iwe formed in you, lazima kutakuwa na majaribu ya long suffering. Si ni kweli? Unapata kwamba kuna jambo ambalo linajaribiwa, na maajabu ni kwamba katika yote hawezi akaruhusu ipite kimo ambayo sio yako, anakupatia size yako. Leo tunaangalia jinsi ambavyo tunaweza shinda majaribu kulingana na neno la Mungu. So we are looking at a biblical guide to overcoming evil temptations. And I'm very specific because ya shetani lazima to overcome. Hiyo lazima to overcome. Okay? Na ya Mungu ni kupita. Lazima tupite exam. Okay? Lakini ya shetani ni ku overcome. There is a way of, I mean, we must overcome the evil temptations because the devil is there out to see that ametuangusha katika imani. Tumekosa matumaini na Mungu. Tumekosa kueleweka kama Wakristo. Ulimwengu unakosa nuru, unakosa chumvi, unakosa kutuelewa. Kwa sababu tukianguka kwenye majaribu ya shetani, basi inakuwa hatuna tofauti na wale ambao hawajaokoka. Kwa hivyo tunazuia ama tunakuwa kizuizi katika injili ya Bwana ama kueneza injili ya Mungu. Now, God does not tempt us, but he tests. Okay? Yeye hatujaribu in the evil way, lakini anatujaribu. Nataka tuelewe hivyo.
The Bible is clear that God does not tempt anyone with evil, as according to James chapter number 1 and verse number 13, which says, iko katika noti zenu, word perfect, let no one say when he is tempted, I am tempted by God. For God cannot be tempted by evil, nor does he himself tempt anyone. Now, the context here is about the evil temptations, eh? Ile majaribu ambayo ni mabaya, ni maovu. Okay? Genesis chapter number 22 and verse 1, we see God tempting Abraham. Na hii nimequote kwa King James Version, ndio uweze kuelewa. Hivyo nimesema ya kwamba in some cases utapata ya kwamba kule kujaribiwa kwa Mungu bado kunaitwa temptation ama tempting. Okay. In Genesis chapter number 22 and verse 1, it says, now it came to pass after these things that God tested. If you go to King James Version, hebu tuwekee King James Version, King James Version itasema hivi, let no one, no sorry, and it came to pass after these things that God did tempt Abraham. And he said to him, Abraham, and he said, behold, here I am. So unaona hiyo tempt. Sasa ukiona hiyo tempt unashindwa, kwani Mungu anajaribu? Ya Mungu nataka uelewe ya kwamba ni kujaribu kwa mazuri, sio kwa mabaya, sio kwa maovu. Okay? We must have a balance in that, na pia tuweze kuelewa hiyo. Na tukielewa hivyo, utakuwa ukiangalia majaribu haya ambayo nayo nipata yanatoka wapi. Ukiona ya kwamba yana jambo ambalo Mungu, that's why a believer, a Christian anastahili kuwa mtu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Anastahili kuwa mtu wa kiroho. Ndio mambo mengine unaweza kuyapambanua. Ni kujaribiwa aina gani huku? Hapa Mungu anataka namna gani? Na ni kujaribiwa aina gani huku? Kwa mfano kama sasa, Mungu hawezi akakutempt ati na kitu ya kuiba. Ati uone kitu hapa Mungu akuwekee hapo ati anataka kujaribu kama unaweza iba ama huwezi iba. Hapana, hawezi akakuja. That's a good example. Ama akujaribu na usherati, akuletee kahaba hapo ati karibu na wewe aone kama utafanya usherati. Hapana. Lakini yeye akitaka anaweza kukujaribu kwa imani. Anaweza kukujaribu katika kumwamini for answers. Okay? Vitu ambavyo vinainua kiwango chako cha kiroho. Lakini hayo mengine ambao ni maovu huwa inatokana na muovu, na hayo ndio tunataka tujue kuyashinda. Okay? Tujue kuyashinda. Instead, he is faithful and provides strength and protection. Wakati tunajaribiwa, he provides strength and protection in every manner of temptation. Temptation is a universal human experience in the Bible. In the Bible, I mean, the Bible, as the Bible states, that no temptation has overtaken you that is not common to man. Najua unaweza sema ya kwamba mimi najaribiwa, kwani mimi tu najaribiwa? Hata Yesu utaona ya kwamba alijaribiwa. Ukiwa na mwili huu, ukiwa hapa duniani, ujue ya kwamba asili ya mwanadamu ni asili ya dhambi. Ni asili ya kutaka kugundua. Kwa mfano, unafikiria kwa nini mtoto huiba sukari? Anataka kugundua kama hiyo maneno unasema ni ukweli. Na anataka kugundua kwa nini ninanyimwa, ninaambiwa nisikule sukari. Unaona? Anataka hakuna mahali watoto hupelekwa ndio wajifundishe kuiba ama kudanganya, vitu kama hivyo. Anataka mtoto akidanganya, saa zingine anadanganya in a protective way. Anataka kujilinda. Okay? Anataka kuona kama huyu uongo itamcover. Na ikimcover mara ya kwanza, na ndiposa mzazi ukigundua mtoto amekudanganya, chukua hatua. Mpunish, usimwambie leo nimekusamehea, msamehee ukishampunish. Halo? Kwa sababu akigundua ya kwamba Uongo unamsaidia, basi ole wako. Inabidi umwambie, umfundishe. Sisi ambao tunaolea watoto wadogo, wacha watoto wajue kwamba kiboko iko karibu na wao, maana hiyo ni Biblia. Usiangalie mambo ya katiba ya Kenya, okay? Angalia katiba ya mbinguni, because we are raising a generation. Okay? Wacha kiboko kikae karibu na, lakini sio ile ya kuumiza. Nafikiria hiyo ndio katiba, hapo ndio katiba ingeingilia, ile ya kuumiza, lakini ya kurekebisha na kunyosha njia za huyo mtoto inafaa. Wakati wangu walikuwa najua kabisa mtu akidanganya hiyo pepo huondolewa na viboko ngapi. So akinidanganya na nimwambie leo umenidanganya, jioni kabla ya kwenda kulala nilikuwa naona wanakuja wananiambia, "Daddy, si tumalizie ndio twende tukalale." Maana wanajua hata wakilala nitaenda kuwaita ndio niwachape. Na ninachapa vizuri, wanajua hii pepo, kuna pepo ilikuwa naondolewa na viboko 7, ingine ya viboko 3, ilikuwa gani hivyo. Tulikuwa tumetengeneza na wao. Kwa hivyo mtu anajua hii ni makosa. Kwa hivyo hata wanapokomaa, hata mtu akifanya vitu vyake, nililea jinsi ambavyo inavyostahili. Okay? So tuko pale kwa majaribu. 1 Corinthians chapter number 10 and verse 13 inasema hivi: no temptation has overtaken you except such as is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation will also make the way of escape that you may be able to bear it. Now, tunapoangalia hiyo, tunaweza tukajiuliza ni gani hiyo ambayo Mungu Paulo anazungumzia hapa? Mimi ninaona anazuia ile nzuri. Okay? Ile ya kujaribiwa katika imani, kujaribiwa ndio uwe na character fulani ziwe formed in you. Kama hiyo tumesema ya kuwa patience. Kuna characters ambazo ziwe formed in you. Zile za kupenda, zile za ukarimu. Utaletewa mtu ambaye ako na njaa. Yeah? Ndio Mungu adevelop, akupatie, aweke moyo wa huruma ndani yako. Sasa wewe ujue kama utapita majaribu ama utaanguka majaribu. Hiyo ni ya kupita. But he will always, kama ni ile ya kuumiza, kuna zile ambazo ni za kuumiza, unasikia kwamba hii ni kama ninaumia, ni kama ninangoja sana. Najua naye kungoja pia, kuna trust Mungu kwa sababu ya kazi, unapata imekaa sana, na ukienda kuuliza mashauri unasikia kwamba mngojee Bwana, mngojee Bwana, mpaka unashindwa nitangojea mpaka lini? Nimekula lami sana, sijapata kazi, nitangoja mpaka lini? Naye tunaambiwa kwamba majaribu kama hayo ambao yana form ama yanatuinua, yana form a certain character in us or lifting us in our faith. Majaribu kama hayo Mungu anawekaga ile kiasi ambayo anajua hii ni saizi yetu. Kwa hivyo vumilia mpaka dakika ya mwisho, ngojea na Bwana atatenda. The good news is that God provides a way to escape every temptation, and victory is possible through faith and reliance on His word and His Spirit. Okay, on evil temptations, there are three key factors of overcoming temptations. Number one, it is understanding the source and the nature of temptation. You understand the source and the nature of temptation. Number two, learning from Jesus' example. Kwa sababu Yesu ndiye mfano wetu. Number three, practical strategies for overcoming. Lazima uwe na practical strategies of overcoming. Tutaziangalia. Number one, understanding the source and nature of temptation. Lazima tuelewe ama tufahamu ni wapi majaribu haya yanatoka. The first step is identifying where temptation comes from and how it operates. Kwa sababu tukijua hivyo mahali yametoka na jinsi ambavyo hufanya kazi, basi tutasaidika kuweza kuyashinda.
Number one, they come from internal desires ambayo inatokana na our sinful nature. Internal desires. Unapata ya kwamba ndani yako kuna tamaa. Una tamaa. Unaweza kuwa na tamaa ya utajiri, unaweza kuwa tamaa ndio hiyo ya mali, unaweza kuwa na tamaa ya uongozi, unaweza kuwa na tamaa ya usharati, unaweza kuwa na tamaa ya vitu vya wenyewe, ya vitu vya wenyewe. Unaona hii afadhali ingekuwa yangu, vitu kama hivyo. James chapter number 1, in the book of James chapter number 1 verse 13 to 15 inatuelezea vizuri kabisa vile ambavyo mtu huwa anajaribiwa, how we are tempted na vile tunakuwa enticed. Yeah? The scripture explains that we are tempted when we are lured and enticed by our own desires. In James chapter number 1 verse 13 to 15 inasema hivi: let no one when he is tempted say, I'm tempted by God. For God cannot be tempted by evil, nor does he himself tempt anyone. But each one of us, each one is tempted, sorry, but each one is tempted when he has drawn out, when he is drawn away by his own desires and enticed. Then, when desire has conceived, it gives birth to sin, and sin, when it is full grown, brings forth death. Kumbuka tuliona katika mafundisho ya last time ya kwamba kuwa tempted sio dhambi, lakini jinsi ambavyo unavyo approach hiyo jambo na kutenda, kama ukiamua kuitenda na kuitenda, hapo sasa ndio unakuwa we mwenyewe umetenda dhambi. Okay? Lakini kujaribiwa, ile process ya kujaribiwa, hiyo sio dhambi, na kila mtu hujaribiwa. Okay? Hapa tunaona ya kwamba mtu hujaribiwa kulingana na vile James Yakobo anatuelezea ni kwamba mtu hujaribiwa kulingana na tamaa zake. Unakuwa na tamaa. Okay? Kwa mfano, acha nitoe mfano mzuri. Naweza kuwa niko nina tamaa ya pesa. Okay? Alafu nipate ndugu yangu Paul ameweka pesa na hata haichungi. Haichungi, hana wasiwasi. Na tunashare nyumba. Alafu naona huyu jamaa hata nikimuibia hizi pesa. Ama tuko, kwa mfano tunaweza kuwa tuko wengi ndani ya hiyo nyumba. Lakini niseme kwamba hata nikichukua hizi pesa hatajua ni nani, maana tuko wengi. Yeah? Sasa ninaanza wakati huo ninaposema hivyo sijatenda dhambi. Okay? Lakini sasa nikishindwa kushinda hiyo na nichukue hizo pesa, now my desire has conceived, and after conceiving it has given birth to sin. So when I sin, now I give myself to death. Separation with God. Unakumbuka vile tulisema I give myself to be separated with God or the Spirit of God. Okay? Wakati nimefanya haya. Sasa utapata ya kwamba mimi mwenyewe imetokana na mimi, it is an internal desire ya kuchukua vitu za wenyewe, ya tamaa ya pesa. Okay? Na napata ya kwamba ninachukua zile pesa na ninafikiria pesa za wizi, hata mtu anaweza izitumia vibaya, anazitumia tu kwa tamaa, sijui, lakini naelewa hivyo, kwa sababu hata ikiwa kuna viongozi wa kisiasa ambao huiba, wanatumia pesa vibaya. Hey, ni kweli. Juzi nilienda mahali, tulikuwa tumepark magari zetu mahali kwa function. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amepark gari ya nguvu sana, ilikuwa ni BMW. Mahali tulikuwa pale ilikuwa ni X5, BMW X4, gari kubwa sana. Alafu sasa mtu amekuja Akaanza kutusalimia, akaambia mwenye gari, sasa nimekuangalilia gari, si nipatie kitu. Lakini ile lugha anaongea ni lugha ambaye huyu mwenye gari hakuwa anaelewa. Na mimi nikamwambia anaomba 50 bob kwa sababu amekuwa akiangalia gari. Naye akaniambia, sasa mwenye gari akaniambia, sasa aende kwa wanasiasa, hao ndio wanachukua pesa za bure. Hao ndio wanaiba pesa. Hao na wenye kuiba pesa anapeana bila kuja. Lakini mimi hata 50 bob ninajali inapeana namna gani. Okay? Nakumbuka wakati tulikuwa watoto, kama mimi wakati moja nilienda nikatumwa dukani nikiwa mtoto, na nikaambiwa niende ninunue mafuta, ilikuwa ni ile ya Kimbo, ile ilikuwa ya karatasi. Sasa nikaenda, tulikuwa Isiri, nikaenda na nikanunua, na niliponunua nikienda kuondoka, mwenye duka akaniita, akaniambia umeacha change. Nikachukua hiyo change. Nikasema si mama yangu alinipatia pesa ya kutosha ya kununua hivi. Hii change hii sisipeleki. Maana mafuta ni ya hii bei. Ile pesa mama alinipatia, akili ya utoto. So nikaamua kwanza nipeleke mafuta kwa nyumba na nibaki na hiyo change. So nikapeleka mafuta kwa nyumba, hiyo change nikabaki naye, nikatoka immediately nikaenda kujivinjari. Sasa nilienda ninanunua queen cake, natoka hapa naenda nanunua kitu. Nikatumia ile pesa vibaya, maswiti na nini, kwa sababu ni ya kuiba. Na kwa sababu nilikuwa na tamaa ya pesa, hata zile vitu ninanunua ni za tamaa. Tamaa inazidi. Ninafikiria ukivutwa na tamaa na ufanye ile jambo, hiyo tamaa inazidi zaidi. That's the point. So you better overcome. Okay? That sinful, that internal desire. Tutakuja kuelewa how you overcome, eh? But I want you to understand that temptations, number one, comes from our internal desires. Temptation often appeals to the legitimate needs, but seeks to fulfill them in an illegitimate, sinful way. Unapata kuna kama ile ya Yesu anaambiwa after 40 days alikuwa na njaa. Si ni kweli? Alikuwa na njaa, alikuwa anasikia njaa. Unaweza kuwa unasikia njaa. Alafu sasa kuna njia nzuri ya kuomba, lakini unasikia, unasema, unajiambia sasa kwa sababu ninasikia njaa na nikiomba sitapewa, kwa hivyo afadhali nifanye nini? Niibe. Unaona sasa? Umeona sasa majaribu yamekuja kwa njia ambayo ni legitimate. Una njaa na unataka kitu ya kula, lakini unapata ya kwamba kakitu kanakuambia hii pesa imewekwa hapa inakutosha kukula, we chukua. Hiyo mambo ingine utasoti baadaye. Wacha jamaa afikirie ya kwamba alipoteza pesa zake. Yeah? So vitu kama hivyo. Temptation often appeals to a legitimate need, but seeks to fulfill that need in an illegitimate way. Number two, we get temptations from external influences, ambapo tunapata from Satan and the world. By the way, external last time tuliona ni mbili. Sio ajabu tulikuwa naona temptations huja sources zinakuwa ni nne. So external zilikuwa ni mbili, ya Satan, shetani na ulimwengu. Satan is described as providing Satan is described as a prowling adversary seeking to devour. Yeye ni mtu anaye ni mnyama anayezunguka kuangalia ni nani atakayerarua. Okay? Kwa hivyo utapata ya kwamba anaweza akatafuta akaleta majaribu kwa njia ambayo yeye mwenyewe ameitengeneza, ameiandaa kama mtego kwako. Tunaambiwa katika 1 Peter chapter number 5 and verse 8 to 9. 1 Peter chapter number 5 verse 8 to 9 nasema, be sober and vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom to devour. Resist him, steadfast in faith, knowing that the same sufferings are experienced. Sorry. The same sufferings are experienced by your Brotherhood in the world. Kwanza nataka ujue ya kwamba kila mtu hujaribiwa, na ndio maandiko yanatuambia hata ndugu zetu wale wengine wako katika ulimwengu mzima, sio hapa Kenya peke yake, sio Komorok peke yake, ulimwengu mzima kila mtu anajaribiwa na huyu jamaa ya huyu ambaye anazunguka kama simba alao akitafuta ni nani atakaye rarua ama atakaye mla. Tunaambiwa resist him, but number one tunaambiwa be sober and vigilant. Hiyo that's a spiritual awakening. How do you become vigilant and sober? How can you be vigilant and sober without prayer and study of God's word? Hawezi. Inabidi uwe mtu wa kuomba na inabidi uwe mtu wa kulisoma neno. Kuomba na kusoma neno. Okay? Resist him, steadfast in the faith, because once you know what the word of God says, you shall be able to resist him. Okay? Na unasimama katika imani, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world. I'm just highlighting on the sources. Tutaangalia jambo lingine jinsi ambavyo tunaweza shinda. Okay. He uses the world systems and values to appeal to the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Anatumia system za ulimwengu. System, my events. Unapata kuna ka event ka jamii, mnaenda mnakula na mnakunywa, mnafurahia. Eh? Alafu sasa kwa sababu pombe siku hizi inatumika katika hizo tamasha, unapata mitungi imekuja na pembe. Eh? Na unasema kwa sababu ni utamaduni, unaingia katika ulevi. Kama sasa unaona tunaingia Disemba, watu wengi sana huingia katika dhambi na maovu wakati huu tunapoingia katika huu msimu wa kusherehekea, wakati watu wanaenda kule manyumbani, Huwa wanarudi mijini wakiwa watu wachafu, watu wachafu. Inabidi tuwahubirie sana kabisa, tuwavute kutoka dhambi na tuwapatie confidence ya wokovu. Lakini shida yangu ni na wakipatwa na Yesu huko katika maovu hayo, katika mambo kama hayo. So unapata shetani hutumia systems za ulimwengu, raha za ulimwengu. Unaamua unataka kujipatia, tuna watu huwa tunasema kujishukuru. Unaenda holiday. Okay? Unaenda holiday. Sasa ukienda holiday, unaenda unatafuta mwanaume mwingine kule anakuwa bwana yako, ama mke mwingine anakuwa mke wako kwa ile holiday. Yeah? Vitu kama hivyo. Anatumia systems za ulimwengu. Enda holiday na uende ukiwa umeokoka na rudi umeokoka. Bwana atukuzwe. Yeah, ukae kama Yesu. Ujaribiwe katika kila hali lakini ushinde. So anatumiaga hizo systems za ulimwengu, na ndiposa tunaona he uses the world systems and values to appeal to the lust of the flesh and the lust of the eyes. Lust of the flesh, lust of the eyes, hiyo ndio inatuvutia kwa mali. Unaona ya kwamba kunataka mali, kuna jinsi za kutajirika haraka. Unapata ya kwamba anakuambia ukifanya betting utakuwa mdozi haraka. Unafanya betting, kumbe umetoka kwa Mungu, umeenda kwa Mungu, miungu ya bahati. So you become a worshipper of another god. Na hivyo ndivyo wanatakaga. That is pride of life, I mean lust of the eyes na pride of life, ya kwamba unajisikia kwamba mimi ni mimi, na hata kuomba, hata hapa sihitaji maombi. Okay, sihitaji maombi hapa, nina uwezo wa kufanya hiyo. Unaweza kuwa na uwezo wa kufanya hiyo lakini usiweze kufanya. Ya, Mungu amue hautafanya. Mnakumbuka the rich, yeah, the rich fool, eh? Kidogo. Mnakumbuka huyo tajiri? Tunaambiwa alikuwa mpumbavu. Alisema sasa nimepata hizi zote, kazi yangu sasa ni kuweka chini nikule na nikunywe. Lakini Mungu akafanyaje? Akamwambia, mjinga wewe, lete Enough, hautakula na hautakunywa. So hata ukiwa na uwezo, in fact hata ukiwa na uwezo wa kufanya jambo na una hizo pesa, tegemea Mungu ndio uweze kufanya hilo jambo unataka kufanya. Okay? Napata hiyo pride of life. Huh? Your John, First John chapter number 2 and verse 16 ndio inasema, for all that is in this world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of this world. Kwa hivyo anatumia systems za ulimwengu. Tumeona Satan mwenyewe analeta majaribu na systems za ulimwengu anazitumia pia kuleta majaribu. So we have seen understanding the source and nature of temptation. Then let us learn from Jesus' example jinsi ya kushinda. Kwanza tumejua zikikuja kwa njia hiyo tutashinda namna gani. Jesus faced every type of temptation yet remained without sin, according to Hebrews chapter number 4 and verse 15. For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weakness, but was in all points. Can somebody say in all points? In all points, tempted as we are, yet without sin. Kama ni kulaliwa kwa miguu na mwanamke, alilaliwa. Na wewe hujalaliwa, ako mbali na unamuwaza. Unaweza face. Kama ni kukunywa lewe, kulikuwa na pombe ya kutosha Kana Galilaya, angekunywa alewe. Alijaribu at all points. Tukianza na vile alijaribiwa na shetani pale wakati wake wa kufunga zile siku 40. Alijaribiwa. Biblia inatuambia he was tempted in all points. Tempted as we are, yet without sin. Mpendwa, mpendwa, kama tungalijua na Mungu tu afungue macho yale Mungu ametuahidia juu mbinguni. Hii miaka tunaishi hapa, miaka 80, tunastahili kujikinga naye vilivyo tu, tupigane vita, tukae watakatifu, tushinde majaribu. Okay? Tushinde. Jesus is our good example. His temptation in Matthew chapter number 4, pahali ambapo alikuwa pale in the wilderness, provides a powerful template for victory. He was tempted in the three major areas which we also get tempted. That is the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Okay? Hizo area tatu alijaribiwa zote. Akajaribiwa, lakini aliweza kushinda. Kama ni mali alijaribiwa naye, kwani kupewa ulimwengu mzima? Eh? Imagine, anaambia ulimwengu mzima nitakupatia. Na shetani si ati angempatia, angempatia. Naye sasa Mungu angetafuta njia nyingine ya kutuokoa, lakini sio mwanakondoo. Angesema ai. Na by the way, unajua shetani hata waleo huwaga haamini. Nilisema hivyo juzi watu wakacheka mahali, na lakini hiyo ni ukweli. Shetani ingawaje anaamini Mungu mpaka anatetemeka, lakini huwa haamini ati ya kwamba Mungu atamshinda siku ya mwisho. Yeye anaamini atakuwa mshindi. Ndio sababu anapiganaga vita hivyo. Na okay, sio mfano mzuri wa kutumia, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Ya kwamba katika siasa hata za nchi lazima kuwe kuna yule ambaye atashinda. Si ni kweli? Hebu enda waambie opposition ya kwamba hawatashinda. Watakupiga. Waambie tu hawatashinda. Mtu ambaye ako kwa opposition, umwambie vile ninaona hii kiti ya rais hamchukui. Watakwambia hapana. Kwa sababu wanaamini kabisa watafanya nini? Watashinda. Now, the opposer, the enemy, hivyo ndivyo nakuaga with that ujasiri ati ya kwamba lazima nitashinda Mungu.
Na ndio sababu huwa anajaribu vyovyote kukuletea majaribu, kuhakikisha ya kwamba ame overturn your faith, unaanza kuingia katika mambo mengine. Now, temptation often comes at weak moments. Okay? Jesus was tempted after fasting for 40 days. Yaani wakati una kashida. Eh? Una kashida. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nina shida ya kumlipia mtoto school fees. Mtu alikuwa anaitwa Hassan sijui nani, akanitumia 70,000 kwa M-Pesa. Na wakati wa kuku ako na njia za reversal. Akanitumia 70,000. Hebu angalia. 70,000. Kakitu kananiambia wewe lipa school fees kwanza, kama atakupigia mtasolve hiyo kesi baadaye. Kalikuwa kananiambia hivyo. Lakini nikaamua kushinda, nikampigia simu huyo Hassan. Nikamwambia umenitumia pesa na mimi ni mchungaji. Kwa sababu kwanza niligundua hiyo Hassan whatever ni ya Muislamu. Nikamwambia na mimi ni mchungaji ama preacher man, na hii sijui kama unatuma ikiwa sadaka ama unatuma ikiwa nini. Kwa sababu nilikuwa nataka aseme tu ni sadaka. Hiyo ndio point. Akasema nimetuma kimakosa, nimetuma kimakosa. Akaniambia nirudishie. Nikamwambia sasa mimi nitakurudishia, lakini hiyo pesa ya kutuma lazima nitasubtract pale. Irudi ikiwa. Akasema ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Nikamrudishia, naye akanitumia sasa sadaka ya 1,000. So si nikashinda hiyo. So utapata ya kwamba temptation inakuja tu wakati ambapo kuna kaudhaifu fulani ama haja fulani. Kuna haja fulani. Unapata mtu ana job imepatikana na hapo imepatikana. Kama ni wale ambao nao kupitisha na kuambia yule boss ako pale. Kama ni mwanamke anakuambia na wewe uwe rafiki yangu kuanzia leo. Kama ni mwanaume anakuambia na wewe uwe rafiki yangu kuanzia leo, na nitapeleka mambo yako sawa. Unakaa unasema nimekanyanga lami miaka 7 nikitafuta job, si niwe rafiki yake tu hii kazi niipate. Sasa unapata shetani anakuja wakati kama huu. Usikubali. Afadhali ukae bila hiyo kazi, umngojee Bwana, na asipokuja siku ya mwisho atakuja tu. Praise the Lord. Siku ya mwisho napenda Israel Mbonyi na wimbo wake anasema kwamba nina ushuhuda. Yeah? Nina ushuhuda na zaidi ya moja. Na halafu anasema ya kwamba hata usipotenda nitaamini tu. Praise the Lord. Let us always believe in God. Hata kitu kikikosa kufanyika, tuzidi kumtumainia Mungu. Na huo ndio wokovu. Praise the Lord. Jesus was tempted after fasting for 40 days when he was physically weak and hungry. We must be vigilant and plan for temptation when we are tired, stressed or emotionally vulnerable. Lazima tujue ya kwamba wakati tumechoshwa, najua imani pia huchosha mtu. Hello, let us be practical. Unasikia unangoja Mungu mpaka unasema ai, yani unasikia kuchoka, ni kama huwezi ngoja Mungu tena. Yeah? That is practical Christianity. We are not forever strong. So ukipata jinsi kama wakati kama huo uko weak, ujue sasa majaribu inakuja. Hapo ndio unakuwa vigilant. Wakati umeanza kusikia kwamba ni kama umechoka na kungoja Mungu, uwe vigilant. Wakati unasikia kwamba uko stressed, na ukosefu wa hela, mizigo mingi, mambo mengi yamekuwa, mizigo mingi ya kijamii, majukumu. Unatafuta biashara ufanye ndio uweze kulea watoto wako, kuprovide for your family, unapata mambo yamekuwa mazito sana. Hapo sasa wakati unasikia uko stressed, hata haulali, wakati nao hapo ndio uwe vigilant, kwa sababu wakati huo ndio sasa adui anataka kuvamia. Okay? Or emotionally vulnerable. The weapon is God's word. Silaha ni neno la Mungu. Hebu tupatie Zaburi 119 and verse 11.
Psalm chapter number 119 verse 11. Tunaona the weapon is God's word. Jesus countered each of Satan's temptations with scripture, saying it is written. Alikuwa anamwambia imeandikwa. Hiding God's word in your heart is crucial for an immediate response. Na ndio sababu ni vizuri sana kusoma neno la Mungu. Mimi huwa ninasema ya kwamba hata kama huelewi Biblia inasema nini, we soma. Omba na usome. That's what I say. Unaweza soma vitu zingine unasema sasa hii Paulo anaongea sanctified, okay, nini nini, justified. Wewe usijali, wewe soma tu. Wacha akili zako zijae neno la Mungu. Okay? Na huo ukiomba, siku moja utapata unatamka kitu ambacho kitamstua shetani ama kitafanya shetani akuondokee. Sasa hapa tunaona Yesu alimshinda shetani kwa kusema ya kwamba it is written. Remember, we are learning from the example of Jesus, okay? In Psalms chapter number 119 and verse 11 inasema, your word I have hidden in my heart that I may not sin against you. Nimeficha neno lako ndani ya moyo wangu. So when you are studying God's word, na kulisikiza, uhakikisha kwamba unalisoma, unalisikiza kwa redio, kwa TV, unasikiza kwa mahubiri, kwa Bible study, unasikiza neno la Mungu katika ushirika wa nyumbani, okay? Wakati huo unatajirisha moyo wako na neno la Mungu. Unakuwa sasa kama Daudi anayesema, your word I have hidden in my heart that I might not sin against you. Na ndio hiyo sababu Yesu aliweza kumwambia shetani imeandikwa. Kila kitu anamwambia imeandikwa, mpaka shetani akamuondokea kwa muda. Now, there is also the dependence on the Holy Spirit, still learning from Jesus, dependence on the Spirit of God. Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted. Being led by the Spirit, demonstrating reliance on the Holy Spirit's power to overcome. Kama haujawahi jazwa na Roho Mtakatifu, tamani sana ujazwe. Ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Kwa sababu Roho wa Mungu akiwa ndani yako, akikuongoza, akitembea na wewe, utaweza kwa urahisi sana shinda majaribu kama Yesu. Okay? Now, we can look at practical strategies of overcoming. Practical strategies. When I talk about practical strategies, ni mambo ambayo wewe mwenyewe unastahili kuyafanya. You purpose kuyafanya. Okay? Victory requires active participation and a battle plan. Maisha haya ni vita. Kushinda majaribu ni vita. Lazima uwe na plan ya kushinda. Utengeneze plan ya kushinda. Number one, pray consistently. Unaomba kila wakati. Unakuwa mtu ambaye ni muombezi. Ukiwa kwa matatu, ukiwa njiani, ukiwa kazini, ukiwa pale jikoni, ukiwa kwenye mezani, ukiwa ofisini, omba, nena na Mungu. Pray consistently. Jesus taught us to pray. Alisema alitufundisha kuomba, na alipotufundisha kuomba alisema hivi, lead us not into temptation but deliver us from evil. Now, what we need to ask ourselves is according to Matthew chapter number 6 and 13, which says, and do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one, for yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Now, does God lead people to temptation? Does God lead people to temptation? Now, lead us into temptation has a meaning. And the meaning is asking God to keep us from sin. Hiyo ndio maana yake. Ni kama ninatembea hivi na dhambi iko pale mbele. So ninapomwambia Mungu lead me not into temptation, ninamwambia Mungu unapoona nikiingia kwa dhambi nigeuze. Okay? Uniongoze njia ingine. That is the meaning of lead us not into temptation. Ni Mungu anapoona unaenda kwa njia ambayo haifai, anakugeuza. Lead us not in temptation means asking God to keep us from sin and to strengthen us so we can endure unavoidable trials without giving in to evil. Sababu zingine ni unavoidable, but you cannot give yourself to evil. It is a prayer for protection and a recognition of our own human weakness. We are never strong. Tuseme ya kwamba mimi ni strong. Hata Paul alisema ya kwamba wakati umeona ya kwamba sasa ndio uko na nguvu, ujue wakati huo ndio uchunge sana usianguke. Yeah? Human is always weak. Asking God to guide us away from situations that could lead us to sin or to a difficult faith testing experience. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu zingine unaangaliaga zikifanya unasema, kama ni mimi ningekuwa hapo ningefanya nini? Sasa unakaa unamwambia Mungu, tafadhali usinitie kwa majaribu kama hayo. Kwa sababu umeona mtu mahali amepitia na ukaona ameponea chupuchupu. Sasa wewe unainua mkono unasema, Mungu tafadhali kama kunaendaga hivyo mimi usinitie katika kishawishi aina hiyo. So we are asking God. No, I mean, akiona unaelekea mahali kama hapo, anakugeuza. Praise the Lord. Anakugeuza. Kwa sababu mengine ambao huwa tunayaona ama kuyapitia ni mangumu. Yeah? Ni mangumu. Okay. Prayer for strength and a way of escape is a primary defense. Prayer for strength. Kuomba Mungu akupatie nguvu na kumuomba akupatie njia ya kukimbilia is a primary defense according to Hebrews chapter number 4 and verse 16, which says, "Let us therefore come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in the time of need." Tunahitaji neema, na kwa sababu hiyo wacha tusogee kwenye kiti ama enzi ya neema, kwa sababu kuna mahali neema inatoka, ili tuweze kupata rehema za Mungu na msaada ama neema ya kutusaidia wakati tuna haja. Okay? Neema ya uvumilivu, neema ya maombi, neema ya kungojea. We have been found by grace and we live by graces. Okay? We live by graces. Ndio uweze kuomba unahitaji neema ya maombi. Ndio uweze kushinda unahitaji neema, Mungu akuhurumia, awe asimame pamoja nawe katika udhaifu wako. So we need those graces to overcome. So you have to purpose kuhusu maombi. Okay? Kuomba kila wakati, you purpose. Number two, dhambi zingine you must flee from temptation. We mwenyewe unakimbia, unaiondokea, unaamua kuondoka. Hello? For some temptations, particularly sexual immorality and idolatry, the biblical command is to run. Avoid triggers, kwa sababu zinakuwaga triggered, eh? And the situation that you know will lead to sin. Will lead to sin. Unakimbia. Unakimbia. Nakumbuka hii, mtacheka kidogo. Nakumbuka wakati mmoja tulienda kwa function ya team fulani, na tukaenda na wake zetu. Tulipoenda, salamu zilikuwa sasa mtu wanasalimiana na kuhagiana. Sasa msichana mmoja ambaye hakuwa na mtu wake kwa ile function akakuja akanihug, na baada ya kunihug akanibusu kisi ingine ingine kali, mpaka nikaangalia mke wangu nione ameona namna gani. Alafu sasa marafiki wa huyo msichana wakasema, hiyo umebusu pasi hivyo. Wakatingiza kichwa. Sasa Sasa mtu kama huyo kumavoid ni kukosa kukaa karibu na yeye. Si ni kweli? Unamuavoid, inakuwa ni hivyo. Alinibusu mpaka nikasikia kama uchungu hapa. Hiyo kubuza haikuwa ya kawaida. Hiyo ilikuwa kali. Unajua mnafikiria mapasta wajaribiwi. Ilikuwa kali na kuiachilia ikatoa sauti chwa. Na nitaambia mke wangu aangalie hii video kwa sababu atakumbuka. Sasa mtu kama huyo ni kumuavoid, kukaa karibu na yeye. So in any other function tulikuwa tunaenda, nilikuwa ninakaa mbali na mtu kama huyo. Hata sitaki salamu zake. Ndio hapo tunaambiwa you free, unatoroka. I'm speaking practical, mambo ambayo ni practical. Unaikimbia kwanza hiyo sexual immorality na worship of idols, hiyo unaikimbia. Yeah? 1 Corinthians chapter number 6 and verse 18 inasema flee, kimbia, toroka kutoka kwa sexual immorality. Every sin that a man does is outside the body, but he who commits sexual immorality sins against his own body. You sin against the covenant that you have made with your wife. You sin against your own body, your own flesh. Okay? Inakuwa sasa una defile ile covenant. Inakuwa sasa unagonjeka akili yako wewe mwenyewe, kwa sababu sasa umeweka kitu kingine ndani ya mahali ambapo hapastahili kuwa na huyo mtu, sasa umeweka kwa mawazo yako because of that kind of sin. Yeah? Verse 1 Corinthians chapter 10 and verse 14. Inasema, Paulo anasema, therefore my beloved, flee, toroka from idolatry, waabudu wa sanamu ambazo ziko na inasitiri sana. Kama hiyo sasa ya ambayo imesitiri sasa ni hiyo ya miujiza, kununua miujiza, unaabudu vitu zingine, unaabudu vinyago. Unapata mtu amebeba mafuta. Amebeba mafuta. Juzi niliona kwa TikTok mtu amepewa juice na wale watu wanafanyaga prank, vitu zinaitwa prank. Anapewa juice alafu anaambiwa, anapigiwa simu, anajifanya anapigiwa simu ya kwamba hiyo juice ambayo walibeba ilikuwa na sumu, na huyu ashakunywa, na huyu anasikia hii simu ikipigwa, anaanza kupiga kushindwa, sasa nimekunywa sumu kweli? Akaambiwa kaa chini hapa kidogo. Alipokaa chini akachukua kwa bagi yake ka spray, akaanza kuspray kwa mdomo. Akaulizwa ni nini una spray? Akasema hii ni anointing oil. Umetoa wapi? Sasa ile prank ikawa sasa sio prank, attention ikatoka kwa prank, sasa inaingia kwa hii anointing oil ambayo ametoa mahali. Sasa hiyo ni uabudu vinyago. Tunaambiwa tukimbie kutokana na hizo. Okay? When it comes to sexual immorality na idolatry, you must do a practical thing. Unatoroka, unaamua, you must be intentional kuikimbia. Okay? Na jambo hilo lingine ni kwamba replace thoughts with truth. Unabadilisha mawazo na ukweli. Okay? Mawazo. Napata mawazo yanakuambia kwamba inakuambia jambo fulani, lakini ukweli wa neno unasema namna gani? Usiibe, usizini, usiabudu miungu mingine. Okay? Lakini mawazo naye inakuambia, lakini hata kama ni kuabudu, sio miracle oil inafanyaga kazi. Lakini ukweli wa neno unasemaje? Usiabudu miungu mingine. So unabadilisha hayo mawazo na ukweli wa neno. Philippians chapter number 4 and verse 8 says, finally brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Mambo yale ambayo ni mazuri, ukweli wa neno la Mungu. Okay? Unaanza unaweka katika mawazo yako.
Unaondoa mawazo yako, unabadilisha na mawazo ya neno la Mungu, inakuwa ni neno la Mungu. Jambo hilo ni lingine kwamba confess and seek accountability. Okay? Unakiri na unatafuta kuwajibika, njia ya kushinda majaribu. He who conceals his transgressions will not prosper, the word says. But he who confesses and forsakes them will find compassion. Yule ambaye anayeficha dhambi zake hatafaulu. Yaani dhambi inakosa, inafanya mtu asifaulu. But he who confesses and forsakes them will find compassion or will have mercy. Okay, will have mercy. Share your struggles with a trusted, mature believer for support. Hiyo tunaweka hapo for a reason. Usishare shida zako na kila mtu. Tafuta mtu ambaye ni hodari katika imani. You can look for the elder or the pastors and share your issues. Okay? But not with anybody. Okay? For reasons well known to us. Hiyo jengine ambayo ni ya kushinda majaribu, cultivate a deeper desire for God. Cultivate a deeper desire for God. The key to overcoming temptation is wanting God more than you want what sin promises. Sin is fundamentally a lack of faith that God can fully satisfy our desires. Yeah. Hiyo kufanya dhambi inakuonyesha kwamba we hauna imani ya kwamba Mungu atakujibu ama atakutendea ama atajibu maombi yako kama kulingana na mahitaji yako. Okay? Kwa hivyo utengeneze a deeper desire. Na mimi huwa ninasema ya kwamba kutafuta deeper desire na Mungu, ukitaka kujua kama unatafutaga a deeper desire is your increase in prayer, in spirituality. How are you in prayer? In studying God's word? Unalisoma namna gani? Ukipata ya kwamba umepungukiwa katika hali ya kusoma neno la Mungu, ujue unapunguza desire yako ya kumpenda Mungu. Na ukiona pia unapunguza kule kuomba kwako, ujue ya kwamba umeanza kupunguka katika hali ya kumpenda Mungu ama kumpenda Mungu zaidi. Kwa hivyo ni ya muhimu sana unahakikisha ya kwamba ninaongezeka katika maombi, ninaongezeka katika kulisoma neno, kulisikiza neno. By so doing, you'll find that you are cultivating a deeper desire for God. Now, there is an assurance of victory in case. No matter how often you fail through temptations or even falling into sin, and this is not a license ati uende ukatende dhambi. Nikasema ya kwamba Yesu anakuja kuchukua kanisa ambalo halina madoadoa, na wewe umepewa vazi jeupe, okay, ambayo haina lawama, haina doa, na dhambi yako inawekaga madoadoa kwa hiyo vazi. Okay? No matter how often you fail, God's grace is sufficient. He is faithful and will not abandon you. Through Christ, you can live a life of holiness and spiritual victory. Amen. Sisi ni washindi. Si tutashinda dhambi na majaribu yake yote kama Yesu vile alivyoshinda, na yeye atatusaidia. Ako tayari kutusaidia. Tunakushukuru Baba, asante kwa sababu ya jinsi ambavyo umetupeleka vizuri kutufundisha jinsi ya kutambua njia za majaribu na hata kushinda. Tunaamini ya kwamba utatusaidia na hata zaidi maishani haya. Tunapojaribiwa tuweze kushinda majaribu. Tupatie neema ya kutosha siku zote. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na zote tuseme amina. Amina. Next Tuesday tutaanza kwanza na maswali kulingana na majaribu. Leo hatujakuwa na kipindi cha maswali kwa sababu ya saa zetu, lakini next Tuesday tutaanza na maswali. Usikose.